Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi bora kabisa, kipindi ambacho ukiona tumekaa jirani na Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka unajua tayari kuna mambo makubwa na mazuri yanakuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kabla ya kwenda huko moja kwa moja nipeleke salamu na maamkizi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza na ili tuweze kupata yale yaliyokuwa mazuri kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naye pembeni yangu kushoto kwangu Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mwalimu wetu, doktor wetu, na sasa tunapeleka salamu ili tuweze kulianza darsa letu adhimu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Naam mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tuna maneno tunasema alquwatu billah wal aunu minhu wal amanu ma'ahu.
Naam. Naam.
Bila shaka tuna maneno ambayo tunasema alquwatu billah, nguvu zote tunazoziona sisi tumepata na tukaweza kufanya majambo yetu zinatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam, naam mpenzi mtazamaji.
Lakini kadhalika wal aunu minhu, na msaada wowote ambao tunaoupata tukapata afya tukawa wazima unatokana kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Naam. Naam. Allahu Akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini wal amanu ma'ahu, na amani yote ambayo tunaiona tunakuwa katika amani, furaha na utulivu wa hali ya juu ni pale tunapokuwa naye na tukamtanguliza yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu.
Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri katika hali za namna hiyo.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwan, ikiwa tayari maneno makubwa kabisa ametoka kuyaeleza Dr. Saidna Yusuf Diwan Al-Ghazali. Maneno haya ukiyashika bila shaka utajihisi ni mwenye faraja kwa wakati wote, kwa kuwa mambo yako hayaendi isipokuwa ukiamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kufikia hapo namna alivyofikia. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tupo katika mwendelezo wa darsa zetu mbalimbali ambazo leo tutakwenda kuangalia sasa maradhi nyemelezi ambayo yanaweza kumpata mwanadamu baada ya kuwa tayari amekwisha athiriwa au amekwisha shambuliwa na maradhi ya bawasir. Nini yafanye? Maradhi haya nyemelezi ni maradhi ya aina gani? Na ikiwa tumejua maradhi hayo ni ya aina gani, nini tufanye? Na lau kama baada ya kujua nini kufanya, lipi suluhisho baada ya kubaini hayo yametukuta? Naam, Dr. Saidna Yusuf Diwan, tumepita katika darsa mbalimbali tukaona hatua za maradhi ya bawasir ambayo kwayo yanaweza kuwa ni mashaka mbalimbali katika afya za wanadamu.
Yalla yalla. Naam. Sahih.
Lakini pia tukaona maradhi ambayo mwanadamu, viashiria ambavyo vinaweza kumfanya kabaini ni bila shaka tayari bawasir ninayo au ipo karibu kunipata katika hali za namna hii. Lakini leo tunakwenda kuangalia, je, maradhi nyemelezi ni maradhi gani yanaweza kumpata mwanadamu ikiwa tu tayari atakuwa na maradhi ya bawasir, ili tuweze kujua nini tufanye.
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, Anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka ni kweli kabisa katika darsa zetu zilizopita tumepata kutambua taarifu ya albawasiri.
Naam. Naam.
Na tukasema albawasir au kalimatul bawasiri bilughati au allughatu latiniya. Tukasema neno bawasiri ni lugha ya Kilatini.
Naam.
Yaani ikisema bawasiri katika lugha ya Kilatini maana yake ni tadafuqu dami, ni ile kutokwa na damu katika sehemu za haja.
Naam.
Lakini kadhalika tukaja tukatazama marahilul bawasiri, yani hatua za maradhi hatari haya ya bawasiri.
Ya bawasir. Naam.
Na leo tunakwenda kutazama almudhaafat, kwa maana maradhi nyemelezi ambayo kutokana na uwepo wa maradhi ya bawasiri, basi haya hujitokeza katika mwili wa mtu mwenye maradhi ya bawasiri.
Naam. Bawasir. Naam.
Lengo la msingi la kuyaeleza haya al-akhi Sheikh Hussein pamoja na ndugu yangu mfuatiliaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni kuwajuza umma na jamii ili wachukue tahadhari pale ambapo watapojiona katika majambo kama haya.
Naam. Naam.
Mimi nakwenda pale pale kumsoma mwanachuoni huyu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi katika kitabu chake 850 sual mawsu'atu tibbil a'shab fi sualin wa jawab.
Naam.
Bwana mkubwa huyu ameeleza katika hali ya aina kadha.
Naam.
Lakini kabla ya kuanza kuingia, pia yupo mwanachuoni hapa ambaye ni Dr. Mustafa, bwana mkubwa huyu Dr. Ahmad Mustafa Mutawali. Bwana mkubwa huyu naye ameeleza katika kitabu chake hiki Mausuatu Shamila fi Tibbil Badil, ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Nitanukuu maneno ya profesor, alafu tutakuja kumtazama Dr. Ahmad Mustafa Mutawali namna alivyoeleza katika hali ya aina kadha. Ikhwani, ndugu zangu, katika kuliendea hilo, tukianza kutazama almudhaafat, kwa maana tukianza kutazama maradhi nyemelezi, mmoja tunasema iltihabul bawasiri haithu yahduthu alaman haithu yahduthu alamun wa tawarumu bilbawasiri.
Naam.
Tunasema iltihabul bawasiri ni kupata infection katika mishipa ambayo inayopeleka damu katika sehemu za haja kubwa. Basi ikipata infection maana yake nini kunatokea? Tunasema haithu yahduthu alamun, kiasi ambapo patazuka maumivu katika maeneo hayo ya haja, watawarrum kadhalika vile vile na uvimbe utajitokeza bilbawasiri, katika mishipa inayopeleka damu katika sehemu za haja. Na hapa ndipo hutokea kitu kinachoitwa maradhul bawasiri sharji, maradhi ya bawasiri katika hali za namna hii. Maana yake maradhi nyemelezi yatakayojitokeza kwa mtu ambaye ana maradhi ya bawasiri ni kupata infection katika misuli au mishipa inayopeleka damu katika sehemu za haja katika mazingira kama haya. Hili ni maradhi au ni radhi au ugonjwa nyemelezi ambao unaweza kujitokeza kwa mtu ambaye anayo maradhi ya bawasiri asharji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Bawasir. Naam.
Lakini kadhalika takunu jiltatu damawiyatu dakhila albawasir, lakini kuna wakati kunakuwa na mgandamizo na mkusanyiko wa damu dakhila albawasiri, ndani ya hiyo bawasiri yenyewe. Haithu tahduthu alamu aidan bilbawasiri, kwa sababu kuna mkusanyiko wa damu na ule mgandamizo wa damu katika mishipa inaelekea katika sehemu za haja, basi pia hapa patatengeneza nini?
Alamun, maumivu aidan bilbawasiri, kwa mtu ambaye tayari yeye mtu huyo anayo maradhi ya bawasiri katika mazingira kama haya. Si tunakwenda sawasawa, Maalim Sheikh Hussein?
Hakika hakika, naam.
Tayib, lakini kadhalika miongoni mwa mudhaafat, kwa maana maradhi nyemelezi ambayo hujitokeza kwa mtu ambaye ana tatizo la maradhi ya bawasir, anemia ay dhufu dam, haithu yashuru almaridu bihazalin wa dukhatin wa dhufin am. Tunasema ni huyu mtu ambaye mwenye maradhi ya bawasiri anaweza akasibiwa na maradhi nyemelezi, kwa maana maradhi ya anemia. Tukizungumza maradhi ya anemia, maanake tunazungumzia dhuful am, maana yake ni mtu kuwa anatokwa sana na damu kiasi ambacho anakaukiwa na damu, kwa sababu anemia ni maradhi ambayo yanayopelekea kwa huyu mwanadamu kupungukiwa na kiwango cha madini chuma, na madini chuma yakipungua, basi kuna hatari zile kuriatul hamra, kwa maana red blood cell kuwa hazipo katika utaratibu wake, kutoweza kuzalisha damu, na hivyo huyu mwanadamu atajikuta kuwa ni mtu ambaye mwili wake unaripoti tatizo la kupungukiwa na damu mara kwa mara. Haya ni katika maradhi tunaita almudhaafat, yani maradhi nyemelezi yanaweza kujitokeza kwa mtu ambaye yeye mtu huyo analo tatizo la maradhi ya bawasiri katika hali ya namna hiyo. Lakini haithu ya shuuru almarid, hali hii itampelekea mgonjwa wa maradhi ya bawasiri, itamtokea nini? Bihazalin, utamwona mtu anakonda sana, yani mtu mwenye maradhi ya bawasiri, maradhi haya yakatengeneza mudhaafat, kwa maana yakatengeneza maradhi nyemelezi, ambayo maradhi hayo ni anemia ya kupungukiwa pungukiwa sana na damu. Utamuona mtu huyu anasumbuliwa na hali ya kuwa anakonda sana, wadukha, na hata kizunguzungu mara kwa mara. Ni katika maradhi nyemelezi ambayo yanaweza kujitokeza kwa uwepo wa maradhi ya bawasiri. Na ndio maana sisi tunafahamu ili uweze kumtibia mtu kikamilifu ni wewe kuondosha kiini cha matatizo, utakuwa umefanikiwa kutibu tatizo kiujumla. Maana yake ni nini, al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan?
Naam.
Na maana hii ya kwamba kuna mtu inawezekana kumbe akawa anapata sana maradhi ya kichwa, kwa maana anapata sana kizunguzungu. Sasa wewe ukawa unapambana na kuondosha kizunguzungu kinachompata mtu bila kujua kumbe chanzo cha kizunguzungu hiki ni maradhi ya anemia ambayo ni mudhaafati ya maradhi ya bawasiri. Kumbe kilichotakiwa kwako wewe sio kupambana na kizunguzungu, kumbe kilichotakiwa kwako ni kuondosha bawasiri, automatical kizunguzungu nacho kitaondoka, kwa sababu umeondosha kinachosababisha uwepo wa hicho kizunguzungu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika miongoni mwa maradhi nyemelezi yanaweza kujitokeza kwa mtu ambaye yeye mtu huyo ana maradhi ya bawasiri, khurujul bawasiri dakhilia, ni kutokwa na kijinyamanyama katika sehemu za haja, na hasa kwa wale wenye bawasiri ya ndani katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika hicho kijinyamanyama kinatoka sehemu gani? Kharija futhati sharji, kitatoka katika sehemu ya mdomo au mlango wa sehemu ya haja kubwa. Ataona mtu huyo anatokwa na kijinyamanyama katika hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika wa adamu rujuiha, na kukosekana kurejea kwa hicho kinyamanyama marata ukhra, kwa mara nyingine, mimma yusabbib tawarumuha wa mtinau ad-dami anha haithu tasil ila darajat ghargharina lilbawasiri, kiasi ambacho tunasema itasababisha kwa mtu ambaye mwenye mashakili ya bawasiri kutasababisha nini? Tawarrumuha, kuvimba katika sehemu za haja. Lakini kadhalika wamtinau dami anha, na kujiziwia damu kwenda katika sehemu hizo za haja.
Haithu tasil ila darajati alghargharina, kiasi ambacho itafika katika daraja ya kutengeneza vijipu katika maeneo ya haja na uvimbe katika maeneo ya haja. Lakini hasa hii itakuwa lilbawasiri, kwa mtu ambaye anayesibiwa na maradhi ya bawasiri. Kwa hiyo katika maradhi nyemelezi ni wewe ndugu yangu ambaye umesibiwa na maradhi ya bawasiri, kuna wakati unaweza ukaona uvimbe katika maeneo ya haja au ukaona majipu katika maeneo ya haja. Hii tunaita ad-darajatul ghargharina, ni daraja mbaya sana kwa mtu ambaye tayari amesibiwa na maradhi ya bawasiri asharji katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika miongoni mwa mudhaafat, kwa maana maradhi nyemelezi, yumkin hudutha khuruji bilkabidi, yani inawezekana, yumkin huduth, inawezekana pakazuka nin kharaji bilkabidi, yani haya yanayotoka yakawa yanatokea katika ini la huyu mwanadamu. Wadhalika inda huduthi iltihabi bilbawasiri dakhilia, na yote hayo ni pale ambapo panapotokea infection katika sehemu ya bawasiri ya ndani katika mazingira kama haya. Haithu yumkinu an tataharaka jiltata tulawithuhu min awridati albawasiri dakhiliya ila durati albabia ila alkabid, lakin hadhihi mudhaafat nadiratu lhuduth. Lakini tunasema kiasi ambacho inawezekana ule mgandamizo wa damu na mkusanyiko wa damu inawezekana ukafikia wakati katika mishipa ya bawasiri na ikaleta hatari itakayopelekea hata kuchafua mavazi ya mtu ambaye mwenye tatizo hilo la bawasiri, na hasa kutokea katika albabia, katika waridhiyun kabirun, katika mshipa mkubwa ambao unatoka katika sehemu ya ini la huyu mwanadamu. Lakini mara nyingi sana tunasema mudhaafati za ini zinakuwa ni mudhaafati ambazo tunaziita nadiratul huduth, ni nadra sana kutokea kwa watu wa bawasiri. Huwa zinajitokeza lakini sio sana kuliko hizi zingine ambazo tulizozitaja katika mazingira kama haya. Hivyo lau kama wewe ndugu yangu utaona hizi mudhaafati ambazo tumezitaja zinajitokeza kwako, jua kujitokeza kwake ni kwa sababu tu wewe hapo ulipo tayari una maradhi ya bawasiri. Kwa hiyo ili kuyamaliza haya maradhi nyemelezi, sio wewe kupambana na maradhi haya nyemelezi, bali ni wewe kuondosha maradhi ya bawasiri, utakuwa umefanikiwa kutibu maradhi ya hayo nyemelezi yaliyotokana na maradhi ya bawasiri. Ni sawa kama vile uone kuna mahala ijtamaa fiha adhubab, wamekusanyika katika sehemu hiyo nzi wengi kabisa katika maeneo haya. Kwa hiyo usipate tabu kuanza kuua nzi mmoja mmoja, itakupa shida bure na hautaweza, kwa sababu kila ukiua watakuja wengine katika mazingira kama haya. Kinachotakiwa wewe ufanye nini? Tazama kinachosababisha uwepo wa nzi hapa ni nini? Ukibaini uwepo wa nzi hapa ni kwa sababu ya kuwa kumbe kuna mzoga, basi kinachotakiwa wewe ondosha ule mzoga na nzi nao watakuwa wameondoka. Basi ndivyo ilivyo katika mudhaafati ya maradhi ya hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri nitakuwa sasa nimelieleza kwa ufasaha hili jambo na sasa watu watakuwa wako tayari katika kulielewa. Swali ni moja, nini tufanye sasa baada ya kuwa katika hali ya namna hii? Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi, na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Wewe mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa,
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo katika ofisi yetu Mbagala Charambe, na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii.
Naam.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0654861386. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwani, kama namna ambavyo ameeleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kaeleza kwa ufasaha kabisa maradhi nyemelezi ambayo kwayo ukiwa nayo bila shaka na tayari una maradhi ya bawasiri, wala wewe usisumbuke, jua kabisa viashiria hivi nilivyo navyo, maradhi haya yanajitokeza, chanzo chake ni maradhi haya ya bawasiri. Wewe ukijihisi kizunguzungu, damu zinatoka kwa wingi, hali zinakuwa za namna hiyo, basi wewe bila shaka nini cha kufanya ni kuonyesha chanzo cha maradhi yale bawasili, ili maradhi haya mengine yote yaweze kuepuka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunalo swali ambalo tutalipeleka tena kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwamba tayari tumekwisha yaona maradhi nyemelezi ambayo kwayo tunaweza tukawa nayo na tukajua sasa nini tufanye baada ya kubaini maradhi nyemelezi haya tunayo, lakini tunabaini kwa kuwa tunayo maradhi ya bawasir tunayo, saje nini kifanyike, nini suluhu la maradhi haya ili tuweze kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sulhu kwa mujibu wa wanavyoni wameeleza, miongoni mwake huyu ameeleza shajaratu salqi.
Naam. Naam. Naam.
Shajaratu salqi ni katika mti ambao ulioingia katika orodha na mjumuiko wa huu mkono wa Idi.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana tunamwambia ndugu yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa Dr. Mustafa Ahmad Mustafa Mutawal, yeye ameeleza kwa ufasaha ndani yake kuna shajaratu salqi.
Naam.
Lakini kadhalika ukimsoma Profesor Abdul Basit Muhammad As-Said, yeye akaeleza pia habatu sauda na hulba pamoja na khardal, ambavyo vyote ni katika mjumuiko na mchanganyo ulioingia katika miti 19 inayotengeneza mkono wa Idi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hali hii tunakwambia wewe mwenye maradhi ya bawasiri, wakati mkono wa Idi unakufanya kuwa imara pale nyumbani, jua kabisa na maradhi mengi nyemelezi yatakuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. We dada yangu ambaye bila shaka wakati mkono wa Idi inakufanya kuwa imara pale nyumbani, lakini kuwa ni mwenye kufurahia, kuona ladha, raha ya hali ya juu, basi kadhalika na kuondosha maradhi ya bawasiri, lakini na maradhi mengi nyemelezi yatakwenda kuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe mwenye maradhi ya bawasiri ad-dakhili, bawasiri ya ndani, bila shaka tunakwambia mkono wa Idi ni mpango mzima, kwa sababu mjumuiko wa matirio yaliyoingia katika kutengeneza mkono wa Idi inapambana na kuondosha mashakili ya aina nyingi sana, yakiwemo bawasiri pamoja na mudhaafati zake.
Naam. Naam.
Mkombozi amepatikana ni mkono wa Idi. Bawasiri zote tunakwenda kuachana nazo, hasa bawasiri dakhili, bawasiri ya ndani.
Naam. Ndani.
Lakini kadhalika tuweze kufurahia bwana tunapokuwa pale nyumbani, na vimaradhi nyemelezi nyemelezi vingi vitakwenda kutuacha, kwa sababu mjumuiko huu ni mujarrab. Mmoja anasema al-akh Sheikh Hussein, la tasali tabiba wasali al-mujarrab.
Naam. Jarab.
Kuna kanuni inasema usije ukamuuliza daktari, uliza mujarrab bwana. Mujarrab ni nini? Mkono wa Idi ndio mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, huu ni mkono wa Idi nimeutoa kwa Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Nimeutoa huu mkono wa Idi ambao kwao hivi sasa Umekuwa ni habari kubwa Tanzania na duniani kwa ujumla. Wewe unayesumbuliwa na maradhi ya bawasir, hal kadhalika nyumbani furaha, ile hamasa imeondoka. Bila shaka mkono wa Idi bwana ndiyo mpango mzima. Achana na habari ya kubabaisha nyumbani, furaha imekimbia. Lakini pia wewe umekuwa ni sawa na kobe, unaingia ndani na kutoka. Muda umekwisha. Sasa mkono wa Idi tumia huu kwa kuimarisha, kwa kuondolea maradhi ya bawasiri na maradhi nyemelezi, kichwa kuuma, kizunguzungu na mfano wa hayo. Bila shaka mkono wa Idi ndiyo habari ya mjini. Sasa mkombozi amekufikia, nini ufanye? Jitihada za msingi ni kumpata mkono wa Idi ili uweze kuondokewa na mashakili hayo. Duniani kote mkono wa Idi unafika, popote pale ulipo we unafika. Midhali tu taratibu zifuatwe kama namna zilivyo. Ikiwa uko nje ya nchi kwa njia za DHL itakufikia hapo hapo ulipo, na bila shaka mambo yatakwenda katika mustawa na hali ilikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho darasa hili ndiyo mwanzo darasa lingine. Usisahau kuwa karibu na familia hii ya Sheikh Yusuf Diwan, kwani hapa ndio kuna mambo mazuri na matamu biidhnillah. Mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.